Uzuri wa Mwenyezi Mungu ametupendelea sana sisi binadamu. Mada yetu ya leo tutazungumzia dua tatu za kutafuta mali.
Karibu sana mtazamaji wa Bin Laden TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa ndugu yetu Sir Bin Laden. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa madarasa ambao mara kwa mara huwa mnayahitaji, na leo tupo naye hapa kwa ajili ya kuendelea pale ambapo tumeishia. Kwa hiyo nikusihi tu endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, hakika utajifunza mengi sana. Lakini kabla sijaendelea, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Ndugu yangu, asalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam. Vipi maendeleo?
Alhamdulillah rabbil alamin. Sijui sasa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Basi mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na tumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kuwa hai, kupata afya, unajua ni vitu ambavyo ni adimu sana katika ulimwengu. Haswa katika ulimwengu tuliofikia au ulimwengu watu tunaishi sasa hivi, ni maisha ni mafupi cha kwanza, lakini pia duniani ni starehe za kupita. Yaani dunia ni starehe. Kama unakuwa na afya njema, basi unamshukuru Mwenyezi Mungu na unaombea wale ambao wana madhira na unaombea na wale ambao wametangulia, Allah wapunguzie hadha za kaburini, kwa sababu afya ni bora kuliko chochote. Kwa hiyo kama upo vizuri, basi alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Watu bado wanahitaji kujifunza, watu wanahitaji kujua mambo zaidi ambayo yapo katika hii dunia. Labda utuambie katika siku ya leo umetuandalia nini katika kujifunza zaidi. Karibu sana.
Sawa, leo watu wanapenda kujifunza vingi katika ulimwengu. Lakini watu wengi wanapenda mafanikio. Yaani kila mmoja anapambana, alipopambana anatamani siku moja na yeye aishi maisha mazuri. Yaani kila mmoja, hakuna mtu asiyependa kipando. Kila mmoja anapenda aishi maisha mazuri, apate kipando kizuri, mambo mengine yaende. Bahati mbaya watu wengi wanatamani vitu vizuri, lakini pia watu wengine wanawaonea husda. Yaani mtu anatamani hata akisikia hapo Januari una 10,000, yeye ana milioni 100. Anatamani ile 10,000 yako kwa kwanza ikuondoke, yeye abaki na milioni 100 yake. Kwa hiyo kuna story moja tulikuwa tunahadisiwa zamani. Kuna watu wawili walikuwa katika ulimwengu. Kabla sijaingia katika mada yangu, kuna watu walikuwa wawili. Nataka nikuelekeze kuhusu husda, hasadi, kijicho. Wale watu walishukiwa na kiumbe na sisi malaika. Tulikuwa tunahadisiwa zamani. Mmoja anaona macho mawili. Sasa mmoja anaona lakini anaona jicho hili. Mmoja akashuka kiumbe akamwambia, wewe yoyote pa katika yenu nyinyi akitaja chochote kile atakipata mwenzake mara hizi mbili. Umeelewa vizuri? Atapata mara ngapi? Mbili. Kama utataja utajiri, wewe utapata utajiri mara ngapi? Mbili. Kwa hiyo yote atakayetaja kitu hapa mtakipata mara mbili. Wa kwanza kuulizwa yule ambao alikuwa na jicho moja, chongo. Hawana jicho moja. Hapo nataka nikuelekeze kabla sijaingia katika mada yetu ya leo. Baada ya yule jicho moja akaambiwa kwamba wewe unataka kitu gani? Ukikitaja kimoja wewe, mwenzako atapata vingapi? Viwili. Yule bwana unajua alichokitaja? Hajataja si magari, kwa sababu anajua mimi nikitaja gari hapa, huyu Januari atapata magari mawili. Mimi nikitaja nyumba, huyu Januari atapata nyumba ngapi? Mbili. Kwa hiyo atakuwa tajiri zaidi ya kwangu mimi. Kwa hiyo yule jamaa akasema mimi nataka uniondoe na jicho langu lingine. Kisha alikuwa na jicho moja. Jicho moja. Alikuwa hivi na jicho moja. Akasema kwamba aliambiwa kwamba ukitaja chochote utapata, mwenzako atapata viwili. Akasema basi na mimi naona jicho moja, basi limalizie na hili. Ili mwenzake aondoke na nini?
Okay.
Ili mwenzake awe kipofu, macho yote afanyeje? Wote wawe vipofu. Hiyo ndo dunia sasa mwalimu. Uzuri wa Mwenyezi Mungu ametupendelea sana sisi binadamu. Allah yeye kwanza ni tajiri, lakini pili yeye Allah ana hasira. Yaani Mwenyezi Mungu ukimkera ana hasira. Lakini Allah yeye anasamehe. Sasa mada yetu ya leo tutazungumzia dua tatu za kutafuta mali.
Okay.
Nimezungumzia hivyo, nataka baada ya watu kufanya wakafanikiwa, wasijisahau, wamuombe, wamshukuru Mwenyezi Mungu, wafanye vitu vyenye amali njema. Yaani kwamba baada ya kufanikiwa isiyo kwamba wewe ndio ukawa mtu mlevi, ukawa ni mtu ambaye uswali, ukawa mtu ambaye dunia inakushughulisha. Na mimi na hapa hapa kwa Mwenyezi Mungu, kwa rehema zake, mtu atakayezitumia kwa imani atafanikiwa. Yaani yoyote atakayetumia kwa imani hizi dua ambazo nataja atafanikiwa. Leo nataka nitaje dua tatu za kutafuta mali. Dua la kwanza ambao mimi nilikuwa nalisoma sana. Mimi nilikuwa na tabia msikitini kuna tabia usiku baadhi ya misikiti inafungwa. Mimi nilikuwa naombaga ufunguo ni ili mtu anigie ufunguo nikasome dua. Mimi nilikuwa sijai kukata tamaa. Na Mwenyezi Mungu pia anasema wala usikate tamaa katika rehema zake. Kwa hiyo hata yeye Januari leo kama una dhiki muombe Mungu. Yaani kama unapitia madhira katika ulimwengu, kaa kitako muombe Mungu. Allah anajibu haraka kuliko binadamu, Sheikh. Yaani Allah anajibu hapo kwa hapo kuliko mwanadamu.
Ndio maana zamani watu wengi wacha Mungu wa zamani, kuna wacha Mungu walikuwa wanaomba hadi chumvi kwa Mwenyezi Mungu. Allah, mimi leo sina chumvi, naomba unijalie nipate chumvi nikale. Umeelewa vizuri? Allah anajibu haraka kuliko chochote kile katika ulimwengu. Ila tu Mwenyezi Mungu ili akujibu basi fata zile kanuni za dua. Isiwe mtu umetoka na janaba lako huko, bismillah, Mwenyezi Mungu naomba unijalie kadha wa kadha wa kadha. Yaani kama hujafuata zile vigezo vya kumwomba dua Mwenyezi Mungu, wewe usiombe, kwa sababu hauwezi kuwa na janaba ukamwomba Mwenyezi Mungu. Hauwezi ukawa mtu dhulma ukamwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaomba wakati wowote, lakini kwa sharti maalum. Shika udhu, swali sunna, fanya hiki kadha wa kadha, kisha muombe Mwenyezi Mungu atakupa. Mimi nishaye kuswali Sheikh kwa kumwomba Mwenyezi Mungu hela tu Sheikh. Mimi sinaga madua ya kuomba vitu vingi a. Mimi ni miongoni mwa kiumbe ambaye dhaifu kwanza. Lakini ni miongoni mwa mtu ambaye sina madua mengi ya kuomba. Yaani sina madua mengi ya kufanya. Mimi naombaga vitu vitatu. Allah ajalie kwamba umauti utaponikuta unikute kwanza aliyakuwa mcha Mungu. Kwa sababu naamini kama umauti unikuta aliyakuwa mcha Mungu sitapata tabu. Sawa sawa.
Okay.
Lakini pia cha pili, Allah ajalie mimi niweze kujikimu, yani kwamba niweze kupata yani riziki zile za halali ambazo mimi nitapata ndani hivyo, kwa sababu ukiwa maskini shehe hamna unachokienjoy, japokuwa kila Allah kila mmoja amemkadiria vile venyewe. Sawa sawa. Lakini cha tatu, yani pamoja na hizo mali nitakazozipata au chochote ninachokipata, isiwe ni sababu ya mimi kuniingiza motoni, yani iwe ni sababu ya mimi kuniingiza peponi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.
Okay.
Umeelewa vizuri? Yani kwamba Allah nijalie utaponikuta umauti wangu unikute kwanza aliyakuwa mcha Mungu. Lakini nijalie niwe na miliki pesa, niwe na pesa, yani kwamba niwe na pesa, ni pesa Sheikh. Sawa sawa. Yani utapokuwa na pesa, Allah akakupa pesa yeye mwenyewe kwa kuziomba, umemwambia Mwenyezi Mungu naomba unipe pesa kwa rehema zako na huruma zako Allah. Ila naomba unijalie hizi pesa zisiwe ni mtihani kwangu, iwe ni miongoni mwa baraka katika maisha yangu. Niwasaidie watu, nijenge misikiti, nifanye sadaka tunijali ambayo itakuja kunisaidia katika maisha yangu. Kwa hiyo yote ambaye atakayefanikiwa katika aya ambayo nitakayeelekeza, na muomba isiwe ni sababu ya wewe kufanya dhulma, sio sababu tena wewe kuwaingilia watu, wani wake za watu. Yani iwe ni sababu ya wewe kuwa mcha Mungu. Unaelewa vizuri? Dua la kwanza ambayo mimi nilikuwa nasoma sana, ili dua unatakiwa ulisome, sio kulitaja, lakini leo nitalitaja vizuri sana. Unatakiwa kwanza ufunge siku tatu. Siku ya kwanza ni unaanza Jumanne. Ukimaliza kufuturu, yani baada ya kufunga, ikifika magharibi uenda kukaa msikitini peke yako. Baada ya swala ya jamaa, baada ya kumaliza jamaa, uongee na mtu, unakaa kitako peke yako. Unaanza kusoma Surat Qadri 6. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Unaisoma mpaka mwisho. Baada ya kumaliza kuisoma ile sura, unasoma mara 6. Mara ya kwanza utapuliza juu, mara ya pili utapuliza chini, mara ya tatu utapuliza kulia, mara ya nne utapuliza kushoto, mara ya tano utapuliza mbele, mara ya sita utapuliza nyuma. Baada ya kumaliza utasema man yattaqillah ja'al lahu makhraja warzuquhu min haythu la yahtasib. Hiyo aya utaisoma la 114. Sawa sawa.
Okay.
Dua la pili, baada ya kumaliza Sura Qadri 6 ushapuliza, utasema tena wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Mara 114. Hilo ni dua hili moja.
No.
Lakini sharti la dua hili ili ufanikiwe, unatakiwa ulisome siku tatu mfululizo. Lakini pia utakuwa ukaisome msikitini. Lakini pili, ukuwa unasoma dua hili. Sharti ya dua zote nitakazozitaja hapa, kwanza unatakiwa useme Bismillahir Rahmanir Rahim bi niyyati alqabul wa ijabati ila adrati sayyidina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Sema al-Fatiha. Lakini al-Fatiha sasa Bismillahir Rahmanir Rahim biniyati alqabul wa ijabati ila adrati sayyidina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Unafanya hivyo. Hapo ndo mwanzo wa dua yako, unaifungua kwa sampuli hiyo. Baada ya kuifungua kwa sampuli hiyo, ndo unaanza kusema sasa unaanza kusoma Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, mpaka mwisho unapuliza juu hivyo. Kisha unamalizia na hizo aya 14 kwa 14, Utakuwa umemaliza. Utachagua katika haya madua matatu. Lakini ili wamayattaqillah wamayatawakkal Allah na Suratul Qadr ni dua hili. Kama utachagua hili utasoma ndani ya siku hizi. Lakini dua lako utakuwa lianze ndani ya siku ngapi? Yaani siku tatu. Katika siku tatu hizo magharibi tu ndio utakuwa unasoma hilo dua.
Okay.
Magharibi tu ndio utakuwa unasoma hilo dua.
Na katika siku umesema Jumanne, kwa ni Jumanne, Jumatano na Alhamis.
Lengo ukisoma Jumanne umalizie Juma ngapi? Alhamis. Kwa hiyo Jumanne, Jumatano na Alhamis umaliza.
Okay.
Na nawahakikishia hapa mimi ni Muislamu, lakini pia nahakikishia hapa ili dua kwa rehma zake Mwenyezi Mungu haitopita muda utajibiwa. Lakini kabla hamjaingia kuliomba ili dua, naomba katika hizo siku ambazo unataka kuliendea ili dua, basi hakikisha kama una kiela chako kidogo, kama una chochote kile kidogo, nenda kawagee yatima. Mwambie Mwenyezi Mungu, natoa sadaka yangu hii kwa rehema zako Allah na kwa huruma yako Mwenyezi Mungu. Naomba iwe asbabu ya mimi ili jambo naloendea wiki hii kulifanya liwe kun fayakun. Allah, mimi ni maskini na wewe Allah ni ghani, wewe Allah ni tajiri, mimi maskini na mimi ni dhaifu mbele yako. Basi naomba ujalie kama watafurahia vijana hawa, basi na mimi naomba kuanzia leo nitakapolisoma dua langu na mimi nifurahie maisha yangu. Hilo ni dua la kwanza la kutafuta mali.
Okay.
Na haya madua uzuri wake utapata mali hata kama ukiwa mtoto mdogo. Ninapozungumza mali zimegawanyika. Unaweza kuomba Mwenyezi Mungu leo unashangaa kama ulikuwa upati kazi Allah atakupa. Kwa hiyo ili dua kama kazi hauna lisome utapata, kama una watoto soma utapata. Yaani ninapozungumza mali nazungumza kwamba mali ni mjumuisho wa kila kitu chenye thamani. Mtoto ana thamani Sheikh, mke ana thamani Sheikh, gari lina thamani, kila kitu kina thamani yake katika ulimwengu. Kwa hizi ni dua tatu za kutafuta mali. Yaani mali ina maana chochote kile kinachokupa furaha, hiyo ni mali katika ulimwengu wako. Lakini dua la pili watakiwa usome Surat al-Fatiha. Surat al-Fatiha ndani yake kuna kila kitu cha kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Utaisoma mara 1000. Katika 1000 utakaisoma utasoma dua hili usiku ndani ya siku 14. Unaswali sunna ya rakaa 7 au unaswali sunna ya rakaa 3. Sana sana sunnatul haja ni rakaa ngapi? 2. Rakaa ya kwanza utamswali, rakaa ya kwanza usoma suratul Fatiha. Baada ya kumaliza suratul Fatiha kusoma utasoma Ikhlasi. Kama utaweza kusoma utasoma mfano labda umesoma rakaa 2. Rakaa ya kwanza suratul Fatiha ni lazima kwa sababu ni ile faradhi katika swala. Hiyo ni faradhi, lazima usome suratul Fatiha. Lakini rakaa ya pili utasoma rakaa ya kwanza baada ya suratul Fatiha utasoma suratul Kafirun. Utasoma kama ni 7, kama ni 14, kama ni 21. Rakaa ya pili usoma suratul Fatiha na suratul Ikhlas. Utachagua utaanza na Ikhlas, utaanza na suratul Kafirun. Baada ya hapo utakaa kitako. Hii dua utaifanya usiku tu.
Usiku wa kuanzia muda gani au muda wote?
Anza Alhamis kwa mkeo Jumaa, anza dua lako. Siku ile utakao ufanye siku 7 mara 1000. Siku 7 mara 1000. Utakuwa unasoma dua hili. Suratul Fatiha natamani siku moja insha Allah nitaielezea kidogo kidogo, kwa sababu Suratul Fatiha kama nitaielezea inafungua kila kitu. Mfano hata hapa ukisoma dua mara 1000 kwa siku, ile siku ambayo unaisoma Suratul Fatiha mara 1000, wallahi kesho yake shekhe utasikia nuru ipo katika mwili wako, utasikia raha katika mwili wako. Unajua kama utaomba Mwenyezi Mungu kwa nia na kwa moyo, kwa mimi nataka nifanikishe jambo langu, Allah anakupa. Unajua Mwenyezi Mungu ana huruma sana na sisi, ila ubaya watu wengi hawaamini. Unaweza kumkuta shekhe anakwambia soma bismillahir rahmanir rahim utafanikiwa. Ukifanikiwa atakuuliza ulifanyaje mpaka ukafanikiwa. Yaani yeye mwenyewe hana imani na kile alichokisema. Mimi mara nyingi nikisema nasema vitu ambavyo vile vitu ambavyo nimevifanya. Mimi siwezi kumuelekeza mtu kitu ambacho sijakifanya. Mimi siwezi kumuelekeza mtu kitu ambacho nimesikia tu story, sitaki. Nataka mtu afanye kile ambacho mimi nimekifanya. Kwa hiyo tuwe na nia kwanza, lakini pia tuwe na imani kwa kile tunachokifanya. Sasa mimi nikinywa maji haya ndo nitapona. Wewe mwenyewe hauna imani na kile ambacho unachokifanya, utajibiwa dua. Kwa hiyo dua la pili la kutafuta mali ni Suratul Fatiha, unaisoma mara 1000 kwa siku 7 mpaka 14. Siku 7 zinatosha sana kupata unachokitaka. Kwa hiyo kama wewe una shida ya uhamisho, kama una shida labda chochote unachotaka katika ulimwengu, muombe Mungu utapata. Lakini mara 1000 soma.
Okay.
Soma Suratul Fatiha mara 1000. Dua la mwisho la kutafuta mali, watakiwa usome Suratul Qadri mara 360. Inna anzalnahu fi lailatul qadr mara 360 kwa siku 7.
Kisha unamwambia Mwenyezi Mungu kwa siri ya aya hii, kwa siri ya sura hii. Sheikh Suratul Qadri ina majambo makubwa. Kwa hiyo ukisoma mara 360 lazima utafanikiwa. Lakini haya madua yote niliyoyataja hapa, utachagua moja tu la kufanya. Kama utachagua lile ambalo la kupuliza, kama utachagua la Suratul Fatiha, kama utachagua la Suratul Qadri, lazima uanze kama tulivyofungua. Bismillahir Rahmanir Rahim, binniyati alqabul wa ijabati ila adhrati sayyidina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo soma Suratul Fatiha, mswalie mtume. Baada ya kumaliza kumswalia mtume au kabla hujamswalia mtume, soma istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah. Unamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu sisi binadamu tuna mapungufu mengi, tunakosea sana. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa dua tatu za kutafuta mali. Kutafuta mali, kutatua jambo. Hizi ni dua ambazo unaweza ukafanya chochote ukafanikiwa. Kutafuta mali, kutatua shida, kumuomba Mwenyezi Mungu akuondoshe na mabalaa. Hizi ndio dua ambazo ukifanya unajibiwa.
Okay. Kuna hii ya tatu, muda wake, zile nyingine ulisema usiku na kuanzia siku fulani. Kuna hii ya tatu inakuwaje?
Hii ya tatu unajua muda mzuri, mfano dua unaweza kusoma muda wowote. Lakini siku muda mzuri anasema usiku Allah anashuka mpaka mbingu, anasogea, anashuka usiku. Kisha anakuambia niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo wewe pendelea sana kufanya dua hili thuluthi laili, nusu ya usiku. Kumetulia, watu wote wametulia, hamna kelele. Hapo muombe Mwenyezi Mungu.
Hapo kwenye saa 8 hivi.
8 saa 6 ni kumetulia kimya. Swali sunnati haja, kisha fanya mambo yako. Utajibiwa hizi dua hata muda ufiki utajibiwa, hata siku 7 uende usifike utajibiwa. Kwa hiyo ili dua la tatu tutalisoma usiku wa kuamkia Alhamis zifike siku 7.
Naam, mtazamaji wa Bin Laden TV, kwanza ni kushukuru kwa kutenga muda wako kuanzia pale ambapo tumeanza. Hakika leo utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana, lakini cha kuwasihi tu wewe pamoja na mimi tuyafanyie kazi haya ambayo tumeambiwa hapa na Maalim, kwa sababu mambo ni mengi duniani, kuna husda, kuna vitu vingi ambavyo vinatukumba sisi kama binadamu, lakini takaporudi kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndio muweza wa kila kitu na yeye ndio anatatua na kutupa kile ambacho yeye amepanga kutupa. Kwa hiyo tuyafanyie kazi, mambo mazuri yanakuja zaidi. Nikusihi tu kama bado hujasubscribe, subscribe. Lakini pia kama watu wengine hawajui wapi pa kuyapata madarasa kama haya, basi usiwe mchoyo wa fadhila, waambie sehemu fulani na waje wafaidike na hiki ambacho kinaendelea hapa. Nyuma ya kamera ni SSB Graphics. Mimi naitwa Januari. See you until next time.